Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi tuko naye hapa. Mange Kimambi bwana ameweza kurudi, amerudisha akaunti yake moja katika zile akaunti zake tatu zilizofungiwa. Amerudisha Mange Kimambi 80 yenye followers milioni 1.1. Amebakisha akaunti mbili pamoja na ile kubwa ya kwake moja yenye followers milioni 6. Na ameposti hapa video ya Mark, mmiliki wa Instagram, Facebook, ameweza akizungumza kwamba kutakuwa na free speech kwenye Instagram pia kama ambavyo ilivyo kule X Twitter. Na Mange Kimambi amefurahia sana hilo jambo, anasema asante sana Instagram na Facebook kwa haya mabadiliko mapya. Haya jamani, kuanzia sasa free speech haitokuwa X2 ila inakuja mpaka huku Insta kwetu. Anasema na bwana Mark ameiomba serikali mpya ya Marekani iwasaidie kudeal na nchi ambazo kutwa zinawataka wafungie akaunti za watu. Nyie siamini nao Insta imeachiwa huru kama huku tulikuwa kama jela isee. Anasema kwamba thank you Meta for allowing free speech. What a great start to 2025. Mark Instagram based on this new police anasema kwamba changes, I have faith that my primary Instagram account Mange Kimambi will soon be restored. Anasema ndugu zangu, mambo ni mengi ya kuongea. Anasema yani nyie du, anasema kwamba mtashika vichwa. Yakasema kwamba tunashukuru sana kwa hilo, ila natamani siku waseme tunarudisha akaunti zote za udaku zilizo ondoka. Walai nitafurahi balaa, wana akaunti zangu kama 7 hao. Huyu akaja akasema pia kwamba sio tu kurudi, haifungiwi hata ukichamba. Yakasema kwamba usiku ni mrefu, anasema lolote linaweza kutokea. Allah tufunike kwa rehema na baraka zake, atuhifadhi, atulinde na mpaka alfajiri. Yakasema kwamba Mange Kimambi, Insta was a bit boring in your absence surely. Yakasema pia kwamba welcome back Chioma wetu. Akasema kwamba karibu sana dada, poleni sana kwa moto huku. Yakasema kwamba kuna watu wanahalisha huku baada ya kuona Mange Kimambi karudi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema time ya kukojoa imefika. Yakasema kwamba kuna watu baada ya kusoma hii posti matumbo joto. Kwa sababu kwamba tuliomisi dada wa taifa, gonga like hapa. Yakasema kwamba haya haya sasa hivi tu the pressure will start increasing. Kwa sababu kwamba karibu dada yetu, kwanza wacha nilie. Anasema kwamba ulivyokuwa haupo walikuwa wanatunyanyasa sana wabongo na walikuwa wanasema vibaya. Haya sasa mtalaka mgane kutoka Rufiji anaishi huko simpendi. Yakasema kwamba ulikuwa wapi ndugu yangu, tulikumisi. Mange Kimambi umerudi jamani, tuliteseka sana. Kwa sababu kwamba usituache tena muda mrefu hivyo. Anasema kwamba tulikaa kinyonge sana bila dada yetu. Welcome back our lovely sister. Nipo na wewe dada Mange Kimambi, poleni sana, Mungu awasaidie kuepushia na hili janga, amina. Kwa sababu kwamba dada bora umerudi, I say Instagram bila wewe na boa. Karibuni, anasema kwamba karibu sana dada yetu wa taifa. Umerudi kama umeme dada Mange. Anasema kwamba we are back like we never left. Anasema kwamba kama nawaona vile Lady Mercy by the way. Yakasema kwamba tuliishi kama yatima dada Mange, njoo na speed ya fast jet. Mambo ni mengi, ni muda ni mchache. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hatuwezi kuishi bila wewe mwa. Like za Mange Kimambi jamani. Uzuri ni akaunti zako zote na notification nipo on. Anasema kwamba tupe vitu. Yakasema kwamba afadhali umerudi aisee, Insta imeanza kuchangamka. Nimefurahi sana dada wa taifa kurudi, welcome back. Yakasema kwamba kijukuu cha mtume kinarudi mjini. Dada Mange mimi nilikumisi mno. Kumeanza kuchangamka. Nani kaona like ya Diva? Tajiri tangazo simple tu, haina haja ya suti na location kali. Kwa sababu kwamba afadhali aisee. Yakasema kwamba Mange Kimambi wewe ni team Lissu au King'ang'a tujuane. Welcome back, bad news for our government. Yakasema kwamba happy new year dada yetu. Welcome back, welcome back Queen Mother. Ungekuja Tanzania ningekupa free facial.
Ya kukupa pole na kukukaribisha tena Instagram. Yakasema pia kwamba he ni mgonjwa wetu jamani, hapumziki. Kwa sababu kwamba mnao kimbizana na comment taratibu, msitusukume wote, wote tumekuja kwa dada Mange. Anasema kwamba the return of Msuka, welcome back boss lady, nilikumisi sana alafu dada, tuna mchango wa mchele karibu sana. Huyu akaja akasema pia kwamba welcome dada wa taifa. Huyu akasema pia kwamba that is a great news ya kufungulia mwaka. Mange Kimambi, we cannot wait any longer, na unasubiri official account ifunguliwe kwanza. Sasa kwamba we sema tu, mbona mimi nasubiri kushika kichwa. Huyu akaja akasema kwamba the queen is back na kujoa, karibu tena Mange. Kwa sababu kwamba mkeni kumeanza kuchangamka. Yakasema kwamba welcome back, welcome back. Binafsi nilikumisi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba back, anasemaje huyu? Anasema kwamba siamini kama umerudi. Welcome back mdada. Kwa sababu kwamba kweli Instagram bila uwepo wako yalikuwa ni mateso dada wa taifa. Yakaja sasa kwamba tulikumisi sana, tulikumisi mama yetu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hata mambo ya huyu akaja akasema pia kwamba hivi dada umenusurika kweli na moto, nilikuwa sijalala siku ya pili na kuwaza. Kwa sababu kwamba team Mange gonga like hapa, kwa sababu kwamba muda wa kukojoa umefika. Huyu akasema pia kwamba nakupenda dada, upo dada yetu vipi huko ulipo, upo salama kabisa, tulikumisi sana. Huyu akaja akasema Mange Kimambi is back. Sasa kwamba you better thanks Trump sister. Huyu akaja akasema kwamba mshukuru Trump maana ndo chanzo cha free speech kurudi. But wait. Oh, anasema kwamba I almost forgot kuwa humpendi Trump. Anasema kwamba hypocrites are always on the left side of history. Anasema kwamba ulimpinga Chapuo, Sleep Biden and Kamala. Anasema kwamba washinde uchaguzi 2024 but now unafaidi matunda ya Trump. Kwa sababu kwamba welcome back, kwa sababu kwamba Yanga na Simba wakizingua kimataifa tushapata pa kujipozea. Haya bwana.